Yes, mambo vipi? Siku ya mwananchi ishafika. Siku ya mwananchi ishawadia. Tunahesabu masaa kadhaa kuikuta siku ya mwananchi. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, kwenye digital platform Yanga wameshafanikiwa 100%. Siku nzima toka ilivyoisha Simba Day wanatawala wao mtandaoni kupromote siku ya mwananchi. Wamefanikiwa 100%. Nimeona wamewaalika baadhi ya watu maarufu kwenye peji zao. Ni kitu ambacho wao wamekuja kitofauti. Ilivyokaribia Simba Day hatukuona kwenye peji za Simba hapa kualika watu maarufu kuonesha uwepo wao. Lakini Yanga wamewathamini watu maarufu. Hii inatia chachu. Ni kama kwenye mboga kuongeza baadhi ya vitu ambavyo hata kama usipoviweka mboga itakuwa nzuri, lakini ukiviweka inakuwa nzuri zaidi. Ndicho alichokifanya Yanga, kwamba wamewaongeza watu kwenye peji zao ili hao watu wana watu wao vile vile ambao wanawafuatilia. Kwa maana ukijumuisha Yanga wanaofuatiliwa, ukijumuisha na hao watu wanaofuatiliwa, jambo linakuwa kubwa na la kupendeza. Yanga kwenye digital platform washafanikiwa. Vile vile wanasema kwamba sold out. Wanamaanisha kwamba tiketi zimekwisha zote. Hili ni jambo muhimu sana. Kipindi cha nyuma Yanga kidogo alikuwa na shida kwenye kuingia uwanjani. Mashabiki, timu utakuta inafanya vizuri, lakini mwitikio wa washabiki kuingia uwanjani unakuwa mdogo mdogo, lakini sasa hivi tiketi zote zimekwisha na washabiki wanasubiria tu kwa jambo lao. Niwapongeze sana Yanga. Niwapongeze sana. Hapa tunachokisubiri ni performance au mpangilio wa ratiba wa tukio linapokuwa linaanza pale. Kwa sababu hakuna kitu kibaya ni kwamba ratiba ikawa inaenda ndivyo sivyo, labda wakachelewesha tukio, performances zikawa hazieleweki, uwanja ukawa umekaa kimya. Hii itakuwa inaharibu. Tunataka tushuhudie kwamba mwanzo mwisho tukio la Yanga watu wanafurahi, watu wanaenjoy, watu wanaburudika. Yaani watu wajihisi yes, tupo kwenye tamasha letu la mwananchi. Na naamini hii itafanikiwa kutokana wamechukua wasanii wengi wa Singeli. Na kama unavyojua wasanii wa Singeli muda mwingi huwa ni kuamsha tu. Kwa maana hiyo mshabiki wa Yanga kama wewe unajijua unaumwa, unajijua ni mvivu mvivu kucheza kufanyaje, usende basi siku ya mwananchi, kwa sababu siku ya mwananchi wanahitaji watu waruke, wacheze, wafurahi, kwa sababu wamechukua hata wasanii wa Singeli. Vile vile utambulisho wa kipekee, Ally Kamwe utamwona anatambulisha wachezaji. Wachezaji wengi wamesajiliwa, wengi akina Andre Boyeli, akina Celestine Oku, ni wachezaji ambao wazuri, wachezaji ambao wana talent kubwa. Tunasubiria watatambulishwa kwa staili ipi, kwa sababu mtambulishaji wa wachezaji safari hii ni mwenyewe Ally Kamwe. Lakini kiukweli niwapongeze Yanga, wamefanya jitihada kubwa kuhamasisha washabiki wao kumaliza tiketi. Unajua jambo zuri na jambo muhimu kwanza kumaliza tiketi. Umeelewa? Maliza tiketi, afu mambo mengine yanafuata. Kwa maana hiyo niwapongeze.